Wenye viti wa mtaa ndio wanaojua changamoto za msingi ya watu ambapo kule wanaoishi. DAWASA mpo, na naomba niwaelekeze ya kwamba jamii ipo na viongozi wa serikali za mitaa wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama tu. Tukuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hii njia ambayo umeionyesha na mfano wa dhahiri, Wizara ya Maji, naomba muwe taasisi ya kwanza, na si hapa, nchi nzima, kwa maana mamlaka zetu za maji, kuanza kutoa semina kwa wenye viti wetu wa mikoa kwa maana ya mitaa, ili kuhakikisha wanasimamia na wanafuatilia ili kuweza mambo yaende vizuri. Na niwaombe sana wenye viti, sehemu ya kutoa changamoto, msisite kutoa changamoto ili kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na dhamira njema ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan iweze kutimilika. Kwa hiyo haya ndio maelekezo ya DAWASA. Kwa utekelezaji wa mradi utakuwa wa kipindi cha miezi 36 na utagharimu kiasi cha dola za Kimarekani zaidi ya milioni 90 kwa maana ya mkandarasi pamoja na consultants, sawa na shilingi bilioni 170, ambapo kukamilika kwake kutaongeza wigo wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutoka asilimia 45 ya sasa hadi asilimia 65, ikiwa utekelezaji wa mipango iliyowekwa na serikali kupitia Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025, yani National Development Vision 2025. Ni wasii sana visingizio wakati mwingine ama brabra maneno ambazo havina msingi, tuachane navyo. Maji yapo, umeme upo. Wana Dar es Salaam wanachotaka ni maji. Low pressure, sijui nini kimefanyaje, hivyo havihitaji. Hayo ni majukumu yetu sisi ndani, twende tukafanye. Tunathamini kazi kubwa ambayo mnafanya, na ikitokea itilafu ya aina yoyote niwaombe na tuendelee kusisitiza. Wenye viti wa mitaa wapo, mkuu wa mkoa yupo, wakuu wa wilaya wapo, tuwashirikishe ili waweze kutusaidia katika kutimiza majukumu yetu.
Kwenye yale maeneo ambayo maji yanatoka lakini kwa mgao, wananchi nao wanaomba sana, basi angalau ule mgao usiwe kwa muda, kwa interval kubwa, usiwe kwa muda mrefu kidogo. Kama ni siku mbili basi kweli siku mbili, kama ni siku moja basi iwe kweli siku moja. Nafikiri unafahamu kwamba Dar es Salaam production ya maji yetu milioni 590, lakini uwezo wetu sisi wa matumizi ulikuwa almost kama milioni 545. Na kuna wakati production ili slow down kwa sababu ya kule ule mtambo ambako Mheshimiwa Waziri mmekwisha agiza ile mitambo karibu ya bilioni 6 kuja kufungwa ili angalau maji yaweze kusukumwa vizuri. Miundombinu ya maji taka mingi kwa kweli kwa sasa ni chakavu. Juzi nimeona amenipigia picha hapa kwenye wilaya hii hapa hapa, nafikiri Mheshimiwa DC hapa ofisini kwetu hapa kwa pembeni pale wamepiga simu, lakini nikamwambia Engineer Bwire akaja kutake actions pale haraka pamoja na wenzetu wa jiji. Ni miundombinu. Zamani ilipojengwa mji wetu huu uliangalia watu kwa namna walivyokuwa, lakini kwa sasa hali imekuwa ngumu kidogo.
This project will be financed by Korea's Economic Development Cooperation Fund, and once it is constructed in about 3 years, it will be able to process about 25,000 cubic meters of water daily. And the wastewater channel will be about 52 kilometers long, running through the districts in Dar es Salaam. This project will be a great improvement to the water and sanitation infrastructure in Dar es Salaam, enhancing the sanitary environment for the livelihoods of the citizens of Dar es Salaam. Furthermore, this will help Dar es Salaam to maintain non-polluted coastlines and waters, making it an even more attractive destination for tourists and, of course, residents. Taking this opportunity, I also wish to congratulate the Korean company Kolon for initiating another important project in Tanzania.
Mradi huu ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ya usafi wa mazingira inayopangwa kutekelezwa na serikali kupitia DAWASA kwa mwaka 2024/25 ili kuboresha usafi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam. Pia utachangia kasi ya kuongeza kasi Ya kufikia asilimia 65 ya utoaji wa huduma ya usafi wa mazingira kufikia asilimia 65 ifikapo 2030. Mradi huu ukikamilika utawezesha kunufaisha wakazi wapatao 733,865 wanaoishi katika wilaya ya Ilala na Kinondoni